Maana yake ni kwamba usikorofishane na rehema za Bwana. Unapopunguka unarudi kwa Bwana mapema sana. Mambo yanapoharibika unarudi kwa Bwana mapema sana. Hakikisha usifarakane na toba, usifarakane na mahusiano yako na Mungu na rehema za Bwana. Alafu mstari wa 4 anaweka msisitizo, anasema kama utafanya hivyo uwe na uhakika utapata kibali na akili nzuri tena mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Because the content is namba 1, shika sheria ya Bwana, zishike amri za Bwana. Kwa lugha ya Agano Jipya na neno zuri, lishike neno la Bwana. Kwa unauona msingi wa kupata kibali umefungwa kwenye neno la Bwana, kutii neno la Bwana. Na kwa sababu hiyo unauona msingi wa kupoteza kibali unatoka kwenye kupoteza neno la Bwana. Kwa sababu ndilo linalozaa kibali kwako na linazaa pia kibali mbele za watu na mbele za Bwana. Lakini kitu gani ambacho mwalimu anajaribu kukisemesha hapa? Moja ya vitu ninavyotaka Mungu aweze kukusaidia, neno la Bwana linapoachiliwa kwenye maisha yako, uwe na uhakika limebeba maelekezo ya Mungu kwenye maisha yako.